Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa 9 2021, juma la 22 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Wakolosai sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea, tangu tuliposikia habari za imani yetu katika Kristo Yesu na upendo mlionao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambazo habari zake mlizishika zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu, kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua, kama inavyokuwa kwenu pia. Tangu siku mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Nazitumainia fadhili za Mungu milele na milele. Mimi ni kama mzeituni umeao katika nyumba ya Mungu, nazitumainia fadhili za Mungu milele na milele. Kiitikio. Nazitumainia fadhili za Mungu milele na milele. Nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Nitalingojea jina lako kwa kuwa ni jema mbele ya wacha Mungu wako. Kiitikio. Nazitumainia fadhili za Mungu milele na milele. Injili inatoka Luka sura ya 4 aya 38 mpaka 44. Yesu alitoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, "Wewe u mwana wa Mungu." Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, "Imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Injili ya Bwana. Mwenye heri Gabriel Mikaeli mfiadini, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.